Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais visiwani Zanzibar, Mohamed Abood, amesema serikali visiwani humo imeanza kutatua baadhi ya changamoto za muungano wa Tanganyika na Zanzibar ili kuendelea kuhudumisha muungano huo na kulinda maslahi ya pande zote mbili za muungano huo.
Akizungumza na waandishi wa habari hii leo mjini Unguja, Waziri Abood amesema miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na upatikanaji wa mafuta na gesi asilia, mgawanyo wa ajira ndani ya muungano, pamoja na suala la ukusanyaji na ulipaji wa kodi mbalimbali. Mwandishi wetu Kulthum Ali ana taarifa kamili kutoka Zanzibar.
Tanganyika na Zanzibar ulioadhimishwa mnamo mwaka 1964, lakini bado kumekuwepo na mijadala mbalimbali inayoendelea juu ya muundo wa muungano wa Tanzania. Akizungumzia suala hilo kwa undani mjini Unguja, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa urais Zanzibar Mohamed Abood amesema kuwa Wazanzibari hawana sababu ya kuwa na hofu juu ya muungano kutokana na mambo makubwa yaliyokuwa yakiwasumbua tayari yameanza kushughulikiwa.
Kwa sababu tumekubaliana tukafikia mahala kwamba tuweke kiwango maalum cha idadi ya Wazanzibari watakaoajiriwa katika taasisi za muungano. Kwa hiyo tukafikia formula ile ya asilimia, sababu kule ilikuwa 79 kwa upande wa Jamhuri ya Muungano. Kwa msingi huo itakuwa asilimia 21 kwa upande wa Zanzibar.
Kuhusu suala la ulipaji wa kodi mara mbili, Mheshimiwa Abood anasema
Ukipeleka Kenya utaiona hali ya ushuru mara mbili, ukipeleka Uganda utaiona hali ya ushuru. Ndio maana unaona vitu havipelekwi Kenya wala Uganda wala vinapelekwa Tanzania bara, kwa sababu unalipa difference tofauti. Lakini kinachofanyika sasa, kuna utaratibu sasa tayari wanafanya ili hata hilo lisitokee, ili kila kitu kikishalipiwa hapa kikiingia katika soko la Dar es Salaam ama la Tanga ama pale pengine, liwe ndio linaingia kwenye soko kwa equal value, kwa equal percentage.
Lakini je, wadau wanasemaje juu ya muungano huu?
Hatuishi kwamba katika maana ya muungano kwamba kuna fungu fulani la muungano limegaiwa au tumesaidiwa kwa ajili ya maendeleo. Na fungu la muungano nikisema kwamba limesaidiwa kwa ajili ya maendeleo, haina maana kwamba sisi labda kwamba ingekuwa kuna sekta tu iliyowekwa au kuna mradi kama mradi fulani kalichowekwa especially kwa ajili ya kuongeza kuendeleza wana muungano kwa ajili ya faida zao ya maisha yao na hali ya baadaye.
Wakati huo huo, katika kusherehekea sikukuu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kampuni ya Huawei kutoka nchini China imeamua kusherehekea kwa aina yake kwa kukabidhi msaada mkubwa wa vyakula kwa wahanga wa mafuriko. Mtendaji mkuu wa kampuni ya Huawei tawi la Zanzibar, Peter Jing, amesema wameamua kutumia siku hii muhimu ya muungano kuwafariji wananchi wote walioathirika na mafuriko ya mvua, ikiwa ni mojawapo ya kuendeleza ama kudumisha mashirikiano kati ya Tanzania na China. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.